Sasa unaniambia kiongozi anakuwa kama yule, wewe kiongozi unawaita afu unakimbia. Alafu hao unawaita ni wanachama, ama ndio wamekupa zamana kukaa hapo. Leo unawakimbia, unawacha ukumbini, unasema ukumbi umelipiwa, mtu hataki taka kulala humu humu. Kwani watu hawana kwa kulala? Yale maneno ya nyodo yale.
Kwa Mnandi tusubiri mwezi wa kwanza.
Kabla ya mwezi wa kwanza sisi tunataka, yani tunataka lengo letu aondoke mwezi huu wa 12. Huu wa 12. Yani sisi tuko tayari sasa hizi. Maana nimeona sasa hivi push imekuwa kubwa, napigiwa simu sehemu mbalimbali. Tena na viongozi wakubwa wa matawi. Maana wanaamini kwamba wanahitaji yule mtu aondoke. Sababu mwanzo walituona sisi kama namna gani, sasa hivi wanapiga respect kwetu, ni heshima wanangu, mlipambana kweli kuitakia mema Simba, na sasa hivi tunaona kweli huyu mtu hatufai. Mtu mtu kavaa jezi feki, alafu tena anaulizia basi.
Kwa hiyo
Hayo sio maneno kama kiongozi ya kuzungumza. Kwa hiyo naamini sisi tumekaa pale tulikuwa tunamsikiliza tu zile shortcut zake, tulijua mwisho wake utakuwa wapi. Mwisho ndio ulikuwa ule, na mtu ambaye amemfanya yule akimbie ni yule naibu waziri. Naibu waziri sikanyooka. Yule kaja pale akaja kumbwaga.
Juma. Maana alikuwa hana upande pale.
Yule akaja kumbwaga. Yeye alijua kwamba yule ataka pamoja. Lao litakuwa moja. Lakini yule kaja pale kaja kuisimamia sekta yake.
Anagongelea misumari.
Kasimamia sekta yake. Akasema kama si yeye haituhusu.
Ndio.
Hatuhusiki. Habari sijui kwamba sisi ndio kila kitu, labda sisi ndio tumeshindikiza wawekezaji sio watatu wao wawe 10. Sio kweli. Ndio tunavyofanyaga. Sisi kwenye box hatucheki na mtu. Sisi tunacheka tu na ile fomu tunayopewa hapo. Ndio tunaocheka nayo. Kwa hiyo naamini binafsi Mangungu aliongea maneno ya kishujaa, lakini huko kwenye box yeye hafiki. Cha kufanya tu mapema, katuonyesha kwamba yeye hatoshi, mbele ya mkutano katuita mwenyewe, lakini katukimbia. Yeye akae pembeni, atuachie timu yetu ikiwa iko salama, kwa sababu hata haya matokeo tunayapata naamini pia yanasababishwa na yeye. Au wengine atakuwa anaongezea nyama, lakini mtu mkubwa ambaye anasababisha matokeo haya ni Mangungu, kwa sababu toka ameingia katika miaka yake minne hakuna cha maana alichokifanya.
Naam, hujambo na karibu popote pale ulipo mtazamaji wa Kajenjere TV. Karibu sana tuyazungumze ya kimichezo. Jina langu ni Ramadhan Amin nikiwa sambamba na Mnandi JR, Mnandi Junior. Moja kati ya mashabiki wa Simba Sports ambao wamenyoka kwenye misimamo yao. Kumekuwa na mazungumzo mengi ambayo alikuwa nayo hapo nyuma, ambaye alikuwa ana jicho la kipekee kwenye namna ambavyo anauona uongozi na timu yake kwa ujumla wake, lakini baadhi ya watu kuna namna wakawa wanamwataki vile kwa vile ambavyo alikuwa akizungumza, lakini wanakuambia wenyewe uvumilivu ndio kila kitu, lakini tumeanza kuona uvumilivu unapotea ndani ya klabu ya Simba Sports Club, na hii yote ni kutokana na kile ambacho kilionekana kwenye siku ya mkutano mkuu, maana siku ya tarehe 30 ambao mchana wake kulikuwa na mkutano mkuu, kwa maana kikao hicho cha viongozi pamoja na mashabiki wa klabu ya wanasimba, kwa maana ya kwenda kuona mstakabali mzima wa klabu yao, lakini pia jioni kukawa na game kwa maana ya mchezo wa pili hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika ambao Simba aliweza kupoteza mchezo ule kwa magoli 2-0. Nao maneno akawa mengi kwa kile ambacho kilikuwa kikionekana. Tuko na Mnandi anatupa 1 2 3 kwenye namna ambavyo hali nzima iko kwa namna gani. Bwana Mnandi, mambo vipi ndugu yangu?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ananijalia pumzi, niko salama. Sijui kwa upande wenu, mimi niko salama.
Kwema kabisa. Sisi tuko kwema, sijui nyie wana Simba Sponga.
Simba Sports kama kawaida, manunguniko lazima yawepo, masononeko lazima yawepo, kwa sababu ndio vitu ambavyo tulistahili kuvipata kwa kipindi hichi, kwa sababu kama tungechukua maamuzi mapema, saizi haya yote yasingetukuta. Saizi tungeendelea kunywa mtoli tu, huku tuna enjoy tu, kwa sababu tulikaa tunabeza kundi la watani zetu, kundi hili lepesi hili, ili la Simba lepesi la watani zetu, ili kundi la kifo. Muona bwana, muda wote tunaona tu sisi tunashikilia, watakuwa wanashenyeto. Lakini mwisho wa picha haikuwa hivyo. Sisi ambaye tumeona tuko sehemu nafuu saizi ndio tunaona tumekaa kwenye kaa la moto, lakini wenzetu tunaona wako kwenye kaa la moto, saizi tunaona wanakula upepo wa baridi. Labda huo upepo wa moto wataanza kupata kwenye michezo inayofuata, mchezo wa tatu na hiyo mingine iliyofuata.
Mnandi, mwanzo watu hawakukuelewa kile ambacho ulikuwa unakizungumza pamoja na kikundi kidogo cha mashabiki wa Simba, wengi waliwaataki, lakini leo naona kuna watu wanaungana na yale maneno ambayo ulikuwa unazungumza. Ulikuwa unaona nini Mnandi?
Unajua siku zote jambo jema huwa linaonekana asubuhi, jambo lisiokuwa jema na pia huwa linaonekana asubuhi. Unapoanza tu kutoka kwenda kutafuta riski, ghafla tunakuta umedondosha shilingi 5,000 yako ya ngama, basi hiyo siku ni ngumu kwako. So kwamba ndo unaenda kupata hiyo siku ngumu. Ukiona asubuhi umeokota shilingi 1000 mapema tu 1000 unatoka ndani tu kwenye kona 1000 inang'aa mpya.
Mapema
Hiyo uhakika siku hiyo.
wanasema bwana, leo bwana dalili za mvua mawingu.
Siku ya neema hiyo. Siku ya neema. Sio mpaka uokote milioni, ile buku tu unaiokota, ile ni ishara njema. Unajua kabisa unaenda kwa nguvu kwamba leo hata nisipopata kikubwa lakini cha saizi ya kate nitapata. Lakini unaanza kupoteza, siku hiyo upate hata 100. Hiyo siku ya kutoa tu. Kwa hiyo upate chochote. Kwa hiyo naamini binafsi mimi niliona mapema kwamba huyu mtu hatufai kwenda naye safari msimu huu. Hapa alipofika panatosha, atuache ili atuwasafishie njia sisi twende vizuri. Lakini mwisho wa picha baadhi ya watu wakaona kwamba mimi binafsi nina chuki na viongozi, si nina chuki labda na namna gani. Mwisho wa picha majibu tumeyaona, tumeitwa kwenye mkutano, twende tukajue nini kinachojiri. Mwisho wa picha tunaona mwamba katutoroka pale na kuota mbawa. Wale wale ambao walikuwa wanasema mimi mwamba kaota mbawa.
Mwamba
Pamoja watu walimkamatia na nini huku na huku, askari wakamchota akaenda kumficha sehemu, akampitisha mlango wa dharura, akatembea. Akati yeye ndo katuita, lakini mwisho wa siku yeye ndo anatolewa na askari kwenye ule ukumbi. Maana tulitarajia sisi tunaingia pale, inawezekana askari wasituruhusu kuingia ukumbini, lakini tuliingia bila buguza, kila kitu kilienda sawa. Lakini mwisho wa siku tunamuona yeye alotuita sisi, alikuwa anatuita sisi wahuni, hicho kigenge tu cha watu wachache na nini. Mwisho wa siku yeye ndo anaondolewa na askari ukumbini na akiondoka kwenye eneo lile. Sasa binafsi ile haikuleta ishara njema, ilileta ishara mbaya kwenye klabu yetu. Ukiangalia siku hiyo tuna mechi, lakini pia wenyewe kwa wenyewe tayari inaonekana tunatupiana maneno pale ukumbini. Unategemea hiyo timu inaweza kwenda kupata matokeo sahihi? Haiwezi kupata matokeo sahihi kwa sababu sasa hivi dunia iko kiganjani. Bora ingekuwa kama zamani, hakuna chochote anachokiona. Lakini kabla ya kuelekea kwenye mchezo wakaanza kuona clip za video mtandaoni, watu wakirushiana maneno moja kwa moja kwenye ukumbi pale.
Lakini ni kama tatizo bado halijatibika Mnandi. Kwa kile ambacho ninakiona, watu kama bwana wanafunika funika, mwisho wa siku walete.
Na yule kafunika kwa sababu kwanza hakutarajia na wala hakufikiria, alionyeshwa surprise kwamba wanachama wa Simba watakaokuja hapa wataenda kuuliza maswali ya namna gani, kwa sababu wanajua mikutano yote kuna wanachama wanapangwa. Yaani hao ndio wanapelekewa mic, hao ndio wanauliza maswali, maswali yanaendana na wao wanavyotaka.
Kwamba yule mwamba, hebu mchagueni yule.
Peleka maiki pale. Yaani wale ni watu wao. Lakini wewe mwenzangu na utanyosha kidole mpaka mkono utauma na maiki isije kwako, kwa sababu wana watu ambao wamewapanga kwa ajili ya kuzungumza. Lakini tunamshukuru Clatous Magoli baada ya kunyooka kuambia kwamba wewe njooni mkutanoni, yoyote atahitaji maiki itamfikia. Maana yule ndo alisafisha barabara. Na kweli bwana, watu walinyoosha vidole na maiki ikawafuata. Mwisho wa siku akajua wote naweza kawa ndo wale wale. Mwisho wa siku inagongwa misumari ya moto, watu hawakufikiria yani. Wewe unafikiri CEO mpaka anaanza kujingatangata, kati mwanzo kaanza kutoa taarifa vizuri, ripoti anaisoma imenyooka, haina shida. Lakini baada ya kugongwa ule msumari tu kwamba hapa tueleweelewe, tunamuona CEO kuendelea na ripoti tena kusoma ile bajeti ya msimu uliopita, mapato na matumizi, na kusoma bajeti ya msimu mpya. Unaona CEO anaanza kujingatangata, anahisi kwamba hata hapa pia nitagongwa msumari. Yaani watu wamenyooka. Ndio maana Mangungu kaisi hapa. Hapa sijajua itakuwa hiyo. Sababu ndio sio kwa jambo lake kubwa. Jambo lake kubwa lilikuwa kwenye maboresho ya katiba. Ile ndio ilikuwa jambo nyeti na sasa ndio ilikuwa ile iliyotupeleka kwenye ule ukumbi. Sio kitu kingine. Mapato na matumizi kila mwaka sinasomwa bwana. Kila mwaka yanasomwa, sasa inaweza kasomwa hayo tusiwe na uhakika naye kwa sababu ndio yenyewe ama la, kwa sababu kiutaratibu wao hawafuatilii toka miaka hiyo. Mapato na matumizi kikatiba. Sawa? Maana yana mtu wa kutoka nje ya klabu. Lazima yale mahesabu yetu yapitie.
Lakini nyie mmejichukulia eneo lenu kwenye mikutano mikuu kama ile mnakoga mnapiga biliani nini mavitu fulani. Achana na wenzenu ambao kwenye mechi ambazo huwa wakishinda wakasafishika moyo wao, walitafutia eneo lao la kupiga supu nini. Bwana, kuna taarifa zikasema kwamba watu wanataka kuzila bwana, wasile pilau, wasile biliani ambayo ilikuwa limewekwa, lakini dakika za jioni nakwambia watu mpaka walikosa msosi bwana.
Mimi niseme tu kwamba sio kwamba watu hawakula chakula. Kwa sababu mimi nilikuwepo, sio kwamba sikuwepo. Mimi binafsi sikula, lakini mimi binafsi sikula, watu walikula chakula, mimi niliondoka na maji tu pale.
Wewe binafsi.
Watu walikula chakula vizuri tu na chakula kiliisha. Sio kwamba watu
Lakini maji yanapunguza hasira.
ni kawaida kwa sababu tuliunguruma sana, kwa hiyo lazima tupoze koo kidogo. Si unajua lejeta lazima kidogo ulipoze, sababu muda wote ikiwa ninapata moto gari muda wote inaweza kalipuka. Kwa hiyo binafsi mimi maji nilichukua, lakini chakula mimi sikuweza kula pale, lakini wengi chakula walikula. Sio tofauti na watu walivyosema kwamba watu hawajala chakula, hapana. Watu chakula wamekula, ila kuna baadhi ya watu hao mioyo yao iliumia zaidi, au kweli hawakula. Wale walizungumza kwamba sisi hatukufuata biriani hapa, hao kweli hawakula.
Wanasema bwana sisi hatujafuata biliani hapa.
Hao hawakula, lakini wengi wao ambao si watu wa kuzungumza kwenye vyombo vya habari, wao waliweka foleni kama kawaida, walienda kuchukua chakula na wakala, kwa sababu ile ni haki yetu. Kila mkutano chakula kipo na ni haki yetu kama wanachama. Sio kwamba labda ni haki yake yeye, ile ni haki yetu. Lazima tule na ndio utaratibu wetu. Kwenye mikutano yetu yote chakula lazima kiliwe pale, baada hapo tunarejea majumbani kwetu. Kwa hiyo watu waliweka foleni na walipata chakula na walikula kama kawaida. Lakini wakiondoka hawakufurahishwa na vile ambavyo vimetokea pale. Lakini sio kwamba hawakula chakula, hapana, wamekula lakini hawakufurahishwa na vile ambavyo vimetokea pale kwenye mkutano.
Sawa Mnandi, wanakwambia subira yavuta heri, lakini heri unaiona?
Heri itakuja. Ila kwa sasa heri bado. Ila itakuja siku za usoni. Inakujaje? Ni hapa sasa kuona kwamba shida tayari ipo wapi. Sababu wengine walikuwa wanajifanya kama hawaoni shida ilipo. Yaani walikuwa wanajizima data. Sio kwamba hawajui, walikuwa wanajua, ila walikuwa wanajizima data. Sasa hivi sasa ndo wanaona sasa mambo yamekuwa mabovu zaidi. Ndio na wao wameamua kuibuka saizi na kusimama njia kuu. Kwa hiyo hapa tulikofika bado hatujaharibikiwa zaidi, kwa sababu bado muda tunao na bado mapema saizi. Ukiangalia kwenye ligi ndio kwanza tumecheza michezo mitatu tu. Pamoja kuna wengine washacheza mpaka michezo minane kwenye ligi hii, lakini wenzetu sisi tumecheza michezo mitatu tu pekee. Nadhani ndio timu pekee ambayo imecheza michezo michache. Kwa hiyo naamini muda bado tunao wa kuendelea kuisupport timu na ikaweza kufanya vizuri, kwa sababu naamini mpaka sasa hivi kwa swala la mwenyekiti Ukiacha wajumbe mpaka sasa hawajazungumza chochote. Maana yake ndio bosi wao, ndio kama vile kawaacha pale kaondoka. Kwa sababu wakawaacha, tulikuwa nao mpaka hatua ya mwisho. Ila yeye ndo katangulia kuondoka na kaondolewa na askari, sio kaondoka mwenyewe. Askari ndio amemuondoa. Kwa sababu mwenyewe ingekuwa ngumu. Kwa sababu kwa watu tayari washamvamia na washamtarget. Ila askari ndio amemuondoa.
Lakini kuna uwezekano kwamba aliaga
Kamwaga nani? Yes, sidhani kama aliwaga wajumbe, kwa sababu pale aliposema kwamba mkutano nimewaahirisha, hata wale wajumbe pale kama wameduaa.
hata wajumbe.
Yaani sisi wote ukumbini tumeduaa. Yaani yeye kuna kitu alikiwaza, yule si mwanasiasa. Yule kuna kitu alikiwaza kwamba kinakuja hapa.
Ndio.
Nikisema hii mic irudi kule, sawa? Watu watoe maoni yao kwenye mapendekezo hii, maboresho ya hii katiba. Hapa mimi sitoboi.
Kumbe mwamba hakuaga.
Mwamba kuaga, yaani yule kajiaga yeye.
Wajumbe wanatafuta bwana kiongozi yuko wapi, mwenyekiti?
Yaani yule si ndo dereva, yeye kazima gari juu kwa juu katikati ya mlima afu akazima. Sasa utajua wewe ukaeke kigogo au vipi? Au iache rudi reverse moja kwa moja kaue watu mtaloni. Utajua wewe. Lakini alizima moja kwa moja pale pale katikati ya mlima kazima. Yaani gari kazima ghafla.
Alafu mwamba akashuka.
Alafu mwamba akashuka, akaangalia njia kutokea wapi, watu wakakinga sehemu ambazo za kutokea, watu wakamficha sehemu, lakini watu wakamdaka. Wewe vipi, mbona tukuelewi? Umeahirishaje mkutano? Oh, kuna huku na nini? Askari wakamchota pale, wakaenda kumficha sehemu, kumbe na kulikuwa na mlango wa dharura huko, wakamchomoa juu kwa juu. Lakini yule binafsi kama bila askari pale angepata shida sana. Yaani yule angetoka pale akiwa amechoka sana. Lakini ile joto ya jiwe tu aliyoipata, na mimi tayari kajifunza kitu ndani ya Simba. Inawezekana viongozi wenzako wote ambao wamefanya vibaya waliondoka kwa changamoto. Wewe utatokaje bila hata kupata usukosuko, hata kushikwa kidogo usishikwe? Lakini kwa bahati nzuri kidogo alishikwa, alitikiswa tikiswa yani. Alikutana na ile kashikashi ya aina yake, pamoja sio kivile, lakini alikutana nayo. Na mimi yaani askari wangemwacha dakika 10. Yule angetoka pale angejua kweli hii ndio Simba. Hii Simba ndio yenyewe, kwa sababu yeye alichukulia watu wa kawaida, anakuwa anajibu watu shortcut pale, mtu asema hivi, tunao wengi hao.
Hii ndio hii.
Hayo sio majibu. Eti mara oh, hamna mtu anaonyesha kidole kuhusu swala la basi, yeye anatoka pale anazungumzia habari ya basi. Oh, kuna mtu eti kavaa kijezi chake feki, alafu anaulizia oh, basi vipi? Pale kuna mtu kauliza basi pale. Hamna mtu anauliza basi, lakini ashangaa yeye kaenda kujibu swala la basi ambaye si hatujauliza. Hatujauliza bala habari ya basi, alafu anaenda kuleta dharau maneno kama yale. Sasa kuvaa jezi feki na kuulizia mtu kitu kaahidi wapi na wapi? Kwani kuvaa hata kama hajavaa jezi kabisa. Sawa. Kwa hiyo asiulize kwa sababu hajavaa jezi.
Ndio.
Bora huyo kavaa jezi feki, maana kavaa jezi ya Simba. Hiyo jezi feki alovaa jezi ya klabu gani? Ya nyuma mwiko, si ya Simba. Maana ni mwana Simba huyo, kawakilisha tayari Simba, anaulizia ahadi ya mzabuni wetu. Kwani sikaidi mwenyewe kuna mtu alomlazimisha? Sasa wewe unaendaje kumjibu mtu shit, mtu kavaa jezi feki, alafu tena anaulizia basi? Hayo sio maneno kama kiongozi ya kuzungumza. Kwa hiyo naamini sisi tumekaa pale tulikuwa tunamsikiliza tu zile shortcut zake, tulijua mwisho wake utakuwa wapi. Mwisho ndio ulikuwa ule, na mtu ambaye amemfanya yule akimbie ni yule naibu waziri. Naibu waziri sikanyooka. Yule kaja pale akaja kumbwaga.
Juma. Maana alikuwa hana upande pale.
Yule akaja kumbwaga. Yeye alijua kwamba yule ataka pamoja.
Ndio.
Lao litakuwa moja. Lakini yule kaja pale kaja kuisimamia sekta yake.
Anagongelea misumari.
Kasimamia sekta yake. Akasema kama si yeye haituhusu.
Ndio.
Hatuhusiki. Habari sijui kwamba sisi ndio kila kitu, labda sisi ndio tumeshindikiza wawekezaji sio watatu wao wawe 10. Sio kweli. Nyinyi ndio wenye mamlaka ya kupitisha. Sisi kazi yetu ni kutoa baraka tu kwenye jambo lenu basi. Lakini sio kwamba sisi ndio tuna maamuzi ya kulipitisha jambo au kuliforce jambo. Hicho kitu serikalini hakipo. Maana pale Mangungu kabaki mwenyewe. Ndio maana kamuuliza bwana, kamuuliza kama bado unataka kuendelea basi tutaendelea, la kama bado una majukumu mengine wewe mgeni unaweza kumwambia maneno yale.
Ndio, ajitetea.
Ushamwalika na kasha kuja. Yeye ndio atakuwa aseme sasa hizi nina dharura nataka niende sehemu nyingine. Lakini yeye anamshindikiza yule, maana afanyeje? Aondoke yeye naye atafute mlango wa kutokea. Kwa sababu yule angebaki asingeondoka yule. Ule mkutano ungeisha na yule asingeondoka na angezalilika. Sababu sisi tulikuwa tunapindua meza pale. Kwa nafikiri yule kachomoa unyoya alijua. Ndio maana yule mwanasiasa.
Kachomoa.
Yaani sisi tulikuwa tunasubiri tu kijiti kirudi kwetu. Unajua wakati inasomwa ile taarifa ya rasimu ya katiba ile, vile vipengele vinasomwa, tulikuwa tunasubiri. Unajua tu tulikaa kimya kama mfuatilia ile ukumbi. Kule kote kwenye mapato na matumizi watu walipaza sana sauti. Sawa, lakini tulipokuja kwenye issue ile, watu wote walikaa kimya. Unaweza kusema watu wamelala humu, kumbe watu wametulia makini, wanasikiliza vile vinavyozungumzwa pale.
Wanasikiliza. Watu wanaandika, wanakalkulate hesabu nyingi.
Ile ndio ilikuwa agenda tulikuwa tunaitaka sisi. Ndio agenda mama, ndio agenda muhimu. Ile ndio agenda kujenga klabu yetu, sio zile nyingine za mapato na matumizi. Hata tusiposomewa sisi tunataka ushindi tu uwanjani. Kwani hela tunatoa sisi mfukoni?
Ndio.
Muona, sisi tunataka ushindi tu, timu ishinde tufurahi. Mambo mengine hayo baadaye. Lakini ile ndio agenda mama. Katusikiliza tulivyokaa kimya, kawazao na jambo lao. Hawa kama wamekaa kimya saa hizi kimya, wakati kule kwingine kote walikuwa wanapaza sauti. Hawa kuna kitu wanakitaka. Kaona pale pale tulivyoisha, lipigwe dua hapa, takuwa tuwaombee wachezaji. Inapigwa dua pande mbili. Kwa Kiislamu na Kikristo, mara Emediani namsikia baada ya dua tunyoshe nyoshe viungo kwanza, baada hapo tuendelee. Watu wananyosha viungo asema Si bado jambo hatujamaliza, sababu tayari hapa vishasoma vifungu vile, vije sisi tuangalie kipi chenye athari, kipi chenye kujenga tupitishe.
Kumbe mwanya unatafuta.
Kumbe mwenyewe unatafuta mtu kuondoka. Bana msikia anaongea kauli. Jamani, haya mazungumzo sasa yanaendelea, mara huyu kaenda huku, bwana mtoke nje, mnataka kutoka siku za kuzungumza kazungumze nje, maki sio mwache jambo liendelee. Kumbe ndo anatafuta mlango wa kutokea pale. Yale maneno yake. Dakika 0 tu watu wanaenda toilet, mtu hajarudi anaambiwa mama Mangungu huko tayari kashamaliza mkutano.
Kashangoa.
Mkutano umeisha. Umeishaje? Umeisha. Kila mtu anashangaa elewi. Au waandishi wa habari wenyewe mnashangaa mkutano umeisha vipi?
Ndio.
Mmeifungaje story hapa?
Ndio.
Mnaenda kuzungumza nini? Huyo ndo Mangungu. Hajawahi kutokea hiyo. Hata vikao vya harusi havijawahi kufungwa vile, lakini mwamba kamaliza kaina. Huyo anatafuta njia ya kutokea, watu wakamwambia hamna njia hapa. Tulia hapo tujibu. Kwa nini umeahirisha mkutano? Askari hao wanampeleka. Kwa hiyo naamini binafsi Mangungu kashafeli. Asisubiri si mpaka mwezi wa kwanza kama alivyosema, kama mtu anachuki na mimi asubiri kwenye uchaguzi.
Ndio.
Hasa uchaguzi unakuhusu wewe tena. Wewe ushamaliza mwendo, uchaguzi utawahusu watu wengine sio wewe. Na kuna uchaguzi watu hawavutani mashati. Watu wanaenda kumkata mtu kwa roho ngumu.
Wanangoa tu.
Yaani wewe unacheka, tunacheka kama hivi, lakini tukienda kwenye box pale, mimi nishakumaliza wewe ujue huku nakuchekea, unasubiri kwenye mahesabu, unakuta mweupe. Umebaki na kula yako au na watu wako wawili watatu, shughuli imeisha.
Ndio.
Hiyo ndio tunavyofanyaga. Sasa kwenye box hatucheki na mtu. Sasa tunacheka tu na ile fomu tunayopewa hapa. Ndio tunaocheka nayo. Kwa hiyo naamini binafsi Mangungu aliongea maneno ya kishujaa, lakini huko kwenye box yeye hafiki. Cha kufanya tu mapema, katuonyesha kwamba yeye hatoshi, mbele ya mkutano katuita mwenyewe, lakini katukimbia. Yeye akae pembeni, atuachie timu yetu ikiwa iko salama, kwa sababu hata haya matokeo tunayapata naamini pia yanasababishwa na yeye. Au wengine atakuwa anaongezea nyama, lakini mtu mkubwa ambaye anasababisha matokeo haya ni Mangungu, kwa sababu toka ameingia katika miaka yake minne hakuna cha maana alichokifanya.
Lakini anasema bwana watu mna chuki naye binafsi Mangungu bwana, anakuambia bwana watu wana chuki binafsi na mimi. Sasa hizi chuki binafsi zisiletwe kwenye klabu kwa sababu watu mnaiharibu klabu.
Sasa chuki binafsi sisi tunalala kwa Mangungu. Sisi kila siku tunakaa pale nyumbani kwa familia yake, tunaenda kuomba pale atupe hela ya kula. Kashaye kutuona.
Ndio.
Wakati hayupo Simba kuna nani alikuwa anamtaja Mangungu? Yupo? Hakuna. Wengine walikuwa hawamjui kabisa Murtaza Mangungu. Walikuwa wanamjua kwenye jimbo lake huko, wanafuatilia masuala ya kisiasa. Lakini wengine walikuwa hawamjui kabisa, wamemjua tu alivyokuja kuomba fomu Simba, kutaka kugombea uongozi Simba. Mimi mwenyewe nilikuwa simfuatilii Murtaza Mangungu. Nimekuja kumstukia tu kwamba kuna mtu anachukua fomu anaitwa Murtaza Mangungu. Mangungu kapita kwenye mpira. Nilikuwa na mashaka naye mapema tu.
Ndio.
Ah, katoka huko kakosa ubunge, nikasema ah, kashakosa huko na njia zake anakuja huku sasa. Huyu anataka kuja kutuumiza. Yaani nilihisi kabisa kwamba huyu mtu sio rafiki mapema kabisa. Wakati anagombania na Juma Mkamia na yule mtu wa mpira kweli, lakini wana Simba tukahisi kwa sababu yule kashawahi kutoka Simba, anarudi tena Simba, tukahisi kabisa huyu hata tufikisha mchi ahadi. Kumbe yule ndo alikuwa mtu.
Ndio.
Tumeacha madini tumechukua gololi. Ile tumechukua gololi.
Mmeacha?
Tumeacha madini tumechukua gololi. Hakuwa mtu wa mpira.
Mmeondoka kama watu wa zamani.
Yaani tumeacha mali, tumechukua kitu ambaye hakistahili. Sasa unaniambia kiongozi anakuwa kama yule. Wewe kiongozi unawaita afu unakimbia. Alafu hao unawaita ni wanachama. Ama ndio wamekupa zamana kukaa hapo. Leo unawakimbia, unawacha ukumbini, unasema ukumbi umelipiwa, mtu hataki taka kulala humu humu. Kwani watu hawana kwa kulala? Yale maneno ya nyodo yale.
Kwa mnani tusubiri mwezi wa kwanza.
Kabla mwezi wa kwanza sisi tunataka, yani tunataka lengo letu aondoke mwezi huu wa 12.
Ndio.
Huu wa 12. Yani sisi tuko tayari sasa hizi. Nataka nimeona sasa hivi push imekuwa kubwa, napigiwa simu sehemu mbalimbali. Tena na viongozi wakubwa wa matawi. Maana wanaamini kwamba wanahitaji yule mtu aondoke. Sababu mwanzo walituona sisi kama namna gani, sasa hivi wanapiga respect kwetu, ni heshima wanangu, mlipambana kweli kuitakia mema Simba, na sasa hivi tunaona kweli huyu mtu hatufai. Kwa hiyo tunafanyaje? Nikamwambia ni nyinyi. Sasa tushapambana, tushaonekana maadui, tumeamua kutulia, tusubiri amalize muda wake, tukamuondoe kwenye box. Kwa hiyo mnaliona hilo, mnalihitaji, wekezeni nguvu. Ikiwezekana tutaweza tukaandika barua hata kupeleka kwenye wizara, kwenye mamlaka husika ya kiserikali, maana ndio wenye nchi yao, ili watuondolee yule mtu. Sababu sisi kama sisi kufanya maandamano ni ngumu. Basi tutaandika barua ili iende kwenye mamlaka husika ili watuwaombe watuondolee yule mtu akakae pembeni, sema maisha yaendelee. Ndio kinachotakiwa kufanyika. Kwa hiyo naamini tumewatoa ushauri huo, kama wanalitaka hilo wafanye hivyo, tupeleke kwenye ngazi husika ili watuondolee yule mtu. Lakini kusema mpaka tuwe naye mpaka mwezi wa kwanza atatunyanyasa sana, kwa sababu tumebakisha michezo minne ya makundi Champions League, na hii break labda imekuwa nafuu kwetu kujiandaa. Ingekuwa hamna break, sema mapema nakwambia robo finali ndio tutafute kwa bomba kabisa.